Nimewaita leo kwa ajili ya kuwapa taarifa kadhaa kuhusu zoezi letu kubwa la kitaifa ambalo linaendelea mpaka sasa. Na ikumbuke kwamba tarehe 26 Septemba niliwaita hapa kuja kuwapa taarifa na kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi kupitia vyombo vya habari kama leo nilivyowaita. Sasa leo tena nimewaita kwa ajili ya kuwapa taarifa ya zoezi zima ambayo itaanza kesho tarehe 11 mwezi wa 10, zoezi la kujiandikisha kwenye daftari letu kwa ajili ya kupiga kura tarehe 27 mwezi Oktoba 2024. Leo nimewaita kuwaomba muhabarishe wananchi kwamba kesho tarehe 11 mwezi Oktoba 2024 ni siku ya kwanza kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sambamba na hilo, uandikishaji huu utaanza kesho tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba. Vituo vitafunguliwa saa 2 asubuhi kwenye vituo vyetu vyote na kufungwa saa 12 jioni kwenye vituo vyetu vyote vya kuandikisha wapiga kura. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya jiji la Arusha tumeshafanya maandalizi yote kwa upande wetu yanayokidhi vigezo vyote, na sambamba na hilo tumeshafanya mawasiliano na kuzungumza na wadau wetu wote wa uchaguzi wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa vyote vilivyosajiliwa. Tumeshatoa maelekezo yote ya muhimu. Kwa hiyo niseme kwa ujumla, sisi maandalizi yetu yote kuanzia kesho yako 100%. Kwa ombi langu ni kwenu waandishi wa habari kuwajulisha wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura kwenye mitaa yao. Tuna vituo 462. Tumeboresha na kuongeza vituo ili kusudi kutowafanya watu wasimame muda mrefu kwenye vituo vya kujiandikisha. Itakuwa the same na kwenye kupiga kura. Arusha tunajua wananchi wana mambo mengi ya kujiingizia vipato. Tumeongeza vituo ili wananchi wasikae muda mrefu kwenye foleni. Tunataka mtu akifika asubuhi anajiandikisha, anakwenda kwenye shughuli zake za kuingizia uchumi. Hatuhitaji wananchi wapange foleni kwa muda mrefu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaomba wananchi wote wajitokeze. Yeyote ambaye hatajiandikisha kwenye tarehe 11 mpaka 20 hatapata fursa ya kupiga kura. Na hawa viongozi ambao tunakwenda kuwachagua ndio viongozi ambao tutakuwa nao kwenye shughuli za kila siku kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tujitahidi sana wananchi wa jiji la Arusha, vituo ni vingi, na sisi wasimamizi au mimi msimamizi na timu yangu nimejipanga vizuri. Kila mwananchi mwenye sifa aende akajiandikishe kwenye kituo cha kupigia kura. Ombi langu la mwisho, shime kwa wananchi wa jiji la Arusha. Niwaombe sana. Zoezi hili au shughuli hii inatukutanisha kwenye swala zima la kupata viongozi ambao wanashughulikia mambo yetu ya kila siku. Kwa hiyo niwaombe msiache kwenda kujiandikisha. Ukijiandikisha unapata fursa ya kumchagua mwenyekiti wako wa mtaa na mjumbe wako wa serikali ya mtaa. Labda niseme vituo kwa mujibu wa kanuni, sisi unajua tunafanya kazi kutumia kanuni. Kwa mujibu wa kanuni zetu za kuongozea uchaguzi wa serikali za mitaa ziko wazi. Kusoma kanuni ya pili, kanuni ya 11 kipengele cha pili kinasema vituo vya uandikishaji wa wapiga kura vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Mmenielewa? Isiwepo contradiction kwenye kufunga vituo wala kujiandikisha. Mwingine anasema itafungwa saa 9, saa 10, saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12. Kwa hiyo shime wana Arusha, twende tukajiandikishe. Usipojiandikisha huwezi kupata fursa ya kumchagua mwenyekiti wako wa serikali za mtaa au mjumbe. Jambo la pili, vituo viko 462. Lengo la kuweka vituo vingi ni kuwafanya wananchi wasikae kwenye foleni muda mrefu. Arusha ni Geneva of Africa, watu wako busy na utalii, busy na mambo ya kiuchumi. Hatuhitaji watu wakae kwenye foleni muda mrefu. Tunataka mtu akifika kwenye kituo Ajiandikishe, aondoke, akaingize, akatafute fedha. Ndio tunataka hicho, sio mtu anakaa mpaka jioni, hapana. Swala la mawakala, sisi serikali ambayo tunaandaa huu uchaguzi kwa maana ya TAMISEMI na mimi msimamizi wa uchaguzi huu, sisi hatushughuliki na mawakala. Yaani mawakala hawako upande wetu kabisa. Mawakala wako kwenye vyama vya siasa. Kwa vyama vya siasa wanatakiwa kutafuta mawakala wa kwao ambao wanaruhusiwa kwa mujibu wa kanuni kuja kwenye vituo vya kujiandikishia, kupiga kura, vituo 462 kuweka wakala mmoja mmoja. Lakini sisi ambacho inatakiwa kifanyike pale ni chama cha siasa kihakikisha kinamleta wakala ambaye ameapishwa, amekula kiapo cha kufanya kazi hiyo. Basi, na viapo tumeshawapa. Wenyewe wanaendelea na shughuli hiyo. Lakini jambo la pili, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi waandikishaji wa nini, wa maafisa waandikishaji wa zoezi hili wametajwa kwa mujibu wa kanuni zetu za kuendesha, wanateuliwa ambao ni watumishi wa serikali. Tumeshafanya na mpaka sasa hatuna changamoto yoyote na wadau wa uchaguzi wetu, kwa sababu tumeshawapa kanuni, tulishazungumza nao, tulishakaa nao, tulishakubaliana, hakuna shida mpaka sasa hivi tarehe 10 ya leo. Kwa kesho sisi tunaanza zoezi saa 2 asubuhi kama kawaida. Niseme tu kwamba tumezingatia sheria, kanuni na taratibu. Yaani hatuna mwenye hizo elementi zote ambazo umezisema sisi kwenye zoezi letu. Na tunaamini tulivyojipanga vizuri tutamaliza vizuri na salama kabisa. Upande wa walemavu, kwa maana ya kwanza tuna watu wenye ulemavu ambao wanafanya shughuli hiyo, wapo kwenye zoezi la uandikishaji, lakini pia tumeandaa mazingira ya wao kwenda kujiandikisha yako vizuri kwenye kila kituo. Najua mtatembea mtaona hakuna shida. Tumeshajipanga kama serikali. Tumeshajipanga, kuna watu wenye waliosomea hizo alama za nini watakuwa kwenye vituo, na tumeweka vituo kadhaa vitafanya jukumu hilo. Watapewa vipaumbele wajawazito, watu wazima, wazee na wenye changamoto. Kila kitu tumeshajipanga. Jamani, Mheshimiwa Rais amejipanga sana na hili jambo. Na sisi kama wasimamizi ambao tunamwakilisha Mheshimiwa Waziri kwa level ya halmashauri tumejipanga vizuri. Kuwaita leo ni kuwapa assurance ya kwamba mimi msimamizi na timu yangu tuko 100% kwa maandalizi ya kuanzia kesho. Ndugu waandishi wa habari, ngoja niwarejeshe nyuma kidogo. Halmashauri ya jiji la Arusha huko nyuma ilikuwa na vituo hivi kipindi cha nyuma vituo 154 tu kama mnakumbuka. Leo tumeongeza vituo viko 462, takriban vituo 308. Kila kituo kimoja tumezalisha vituo kadhaa vya kusaidia wananchi wa Arusha. Yaani nataka niwaambie tumeshajipanga kila engo. Uzuri kwenye hii kamati au kwenye hili shughuli siko peke yangu. Tuko na watu ambao wana uzoefu, tuko na watu ambao watafanya kazi hii vizuri na wamefanya kazi nzuri. Siamini kama kuna zikitokea changamoto hizo labda ni chache ambazo zinarekebishika. Nataka niwahakikishie watu wa Arusha kwamba mimi msimamizi wa uchaguzi huu ambao tunaanza kesho kujiandikisha, tumejipanga vyema. Tuwaombe wananchi wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha.